Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma.
Kama ulisikia story ambazo zilikuwa zimesambaa sana kwenye mitandao zikimhusisha Hamisa Mobetto pamoja na Mama Mobetto, zikidai ya kwamba Mama Mobetto sio mama halali wa Hamisa Mobetto, na taarifa hizo zilisambaa sana zikieleza ya kuwa mama yake halali wa Hamisa Mobetto ni dada yake wa Mama Mobetto. Kwa hivyo Mama Mobetto alimchukua Hamisa na kuanza kumlea. Hizo ni story ambazo zilisambaa sana kwenye mitandao. Sasa siku ya leo Hamisa mwenyewe amefunguka mbele ya waandishi wa habari kuyajibu hayo, na hapa anaeleza zaidi kuhusiana na hizo taarifa.
Mimi kusema kweli sijuagi kwa nini watu wanapendaga sana sijui kuni provoke ama kunichokoza chokoza. Honestly sifahamu na sijawahi kufahamu ni kwa nini. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye sitafuti kuongelewa. Kama mtu yote ananifuatilia anajua kabisa sipendi kuongelewa if it's unnecessary, kwa sababu na vitu vingi na watoto na kazi za watu ambazo nafanya na kazi zangu binafsi. Kwa hiyo I prefer and I want to focus more on me and my career than watu wengine. Lakini watu wanapenda, nadhani pia kwa sababu hawanifahamu sana, watu hawanijui mimi binafsi sana, kwa hiyo wanakuwa hawajui. Kwa hiyo mtu akiwa hajui anaanza kufikiria anachokitaka. Mimi na mama mmoja tu, na ndio huyo Mama Mobetto, ndo mama alonizaa, ndo mama ambaye alikaa na mimba miezi 9, ni ambaye alizaa na baba yangu, baba yangu hata Mzee Hassan marehemu, sasa hivi Mungu amrehemu. Kwa hiyo sina mama mwingine, yani ndo huyo huyo, na Mwenyezi Mungu alimbahatisha kupata mtoto mmoja tu ambaye ni mimi. Alafu yani kwenye uzao wa bibi yangu, mama yangu ndo msichana, yani ndo mwanamke wa kwanza yeye kumzaa. Kwa hiyo hana dada. Wanavyosema kwamba sijui ni mtoto dada yake, mama yangu hana dada. Yani kwa bibi yangu ndo mtoto wa kwanza wa kike, na mdogo wake anayemfikia hana pia, yani hawezi kunizaa mimi, ni mdogo, yani ni mdogo sana. Nadhani akitoka yeye anakuja mjomba wangu, then anakuja mtu mwingine, then ndo wa kike mwingine. Kwa hiyo pia hana uwezo wa kunizaa, ni mdogo. Yes. Shukran.
Tunashukuru sana Hamisa.
Asante.